Siri kubwa kwa watu ambao wanauelewa mpana kwenye kitu fulani na ukimya. Naonaga watu ambao aina yako wanakuaga sio waongeaji sana.
Kuna vitu tunafundishwa, tunaambiwa sio kila unachokijua unapaswa kukisema, lakini hakikisha kila unachokisema unakijua. Sijui
Nimepata kitu kipi hapo?
yani sio kila unachokijua upaswi kukisema kila unachokijua, lakini kila unapotaka kusema hakikisha unakijua sasa unachotaka kukisema. Hata kila mambo si tunafundishwa bwana.
Haya bana, tuanzie hapa Chisano. Tumeona weekend fulani hivi ilikuwa ya moto, michezo ni mingi. Jumamosi Simba alicheza na JKT, Young Africans Jumapili na mwenyewe akacheza. Lakini hivi sasa tunapozungumza ligi imesimama. Kusimama kwa ligi kupisha mashindano ama kalenda ya FIFA, hii inatoa taswira gani kwa maana ya kwamba maandalizi ya vilabu vyetu kuelekea katika group stage, kwa maana ya kwamba hii break ikiisha, mguu wa kwanza unakwenda kusimama ni kwa upande wa mashindano ya klabu bingwa hatua ya makundi. Maandalizi timu kwa muda ambao zimesimama yanakuwa yanapata nafasi kwa kiasi gani?
Kwanza bwana, mimi nikwambia hamna, basi sema ndio hivyo tu taratibu, lakini mimi haya makalenda ya FIFA muda mwingine yananiboa. Yanaboa kwa sababu unajua ligi ilikuwa ishaanza kuchanganya. Ndio hivyo tena, wenye mpira wao hatuwezi kuwaingilia, kuwakataza bwana. Ile ni utaratibu upo, umekuwepo kwa muda mrefu na una matokeo chanya pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi nafikiria kweli ni kalenda ya FIFA, lakini kuna muda inatunyima uhondo. Yaani kama hapa ligi iko ishaanza kuchanganya. Kama unakumbuka kabla ya kalenda hii ya FIFA kwa kuna kalenda hapo nyuma tena. Kwa hiyo ni kweli, lakini kuna muda zinakatisha ladha. Lakini ukizungumzia maandalizi, maandalizi hayasimami. Na ukifanya hata tathmini, Yanga na Simba hazijapoteza wachezaji wengi kwenda timu ya taifa, kwamba huku kwenye club program haziwezi kuendelea. Wachezaji walioitwa Simba ukiwahesabu walioitwa Yanga hawaathiri program za mwalimu. Na uzuri wengine wanaitwa kwa pea, kama mabeki wa Yanga huwa wanaona wanaenda wawili wawili, wakati wale. Kwa hiyo program zinaendelea, na huu ni wakati kwa wale ambao hawapati nafasi kwenye timu kumconvince mwalimu. Unajua uzuri Yanga na Simba zote ziko kwa walimu wapya. Kwa hiyo hakuna watu ambao wameshajihakikishia namba isipokuwa watu wachache sana. Yanga Djigui Diarra, Pacome Zouzoua, Maxi, hawa ni watu ambao washasecure nafasi. Kina Patrick Mwenda. Lakini Simba kuna watu kama kina goalkeeper Yakubu sasa hivi anapata nafasi kwa sababu mwenzake hayupo. Lakini wachezaji wengine kama kina Morris hawa bado hawajahakikisha kwamba wanacheza kila siku. Wanapewa nafasi lakini kidogo. Kwa hivyo utagundua kuna kundi kubwa la wachezaji wasiopewa nafasi wengi ya kwanza kikosi cha kwanza Simba na Yanga. Huu muda wamebaki kwenye klabu ndio muda wa kumshawishi mwalimu kwamba mwalimu, mimi ninahitaji kucheza. Unajua mwalimu hawezi kulazimisha kucheza. Labda itokee una kipaji kikubwa sana alafu ukawa mvivu sana. Changamoto nyingine ya watu wenye kujua vitu, baadhi yao huwa hawapendi kushughulishwa na kile kitu sana, mimi ninakijua. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ngumu sana kuwashawishi wafanye mazoezi. Lakini kwenye kipindi kama hichi, mimi siamini kama kuna mwalimu atashawishiwa na mchezaji afu atagoma kumpa nafasi. Kwa wachezaji kama kina Duchu hawa ambao wanapata nafasi kidogo, kina Kibwana Shomari, hawa wachezaji wengi kutoka Simba na Yanga, huu ndio muda wao sasa. Kwa kuwa wao hawajaitwa timu ya taifa, wako kwenye klabu, kwenye programu walizokuwa wanapewa na walimu, wanatakiwa kudeliver kwa 100%. Yaani waanze kutoa walichonacho, mwalimu aone yes, huyu nina haja ya kumchezesha. Itafika wakati mwalimu utamfanya analazimika kufanya mabadiliko. Yaani leo mwalimu anasema Kapombe sawa, wewe una daraja lako la ubora, Duchu hajafika huko, lakini kwa alichonipa Duchu kwenye uwanja wa mazoezi, Kapombe atamchezesha labda dakika 60, 70, 50, zingine atampa Duchu amalizie. Nimeliona hilo jambo msimu uliopita kwa Valentin Nouma na Shabalala. Ilikuwa kuna muda inafika Shaba inabidi atoke, Nouma aingie, au kuna muda unamwona Nouma anapandishwa juu, Shaba anacheza chini. Kwa kuna muda mwalimu ukimshawishi ana uwezo wa kukupa nafasi uingie ucheze. Kwa hivyo mimi kwangu, kwa wachezaji wote wa Simba, Yanga, Ambao hawapati nafasi za kwanza mara kwa mara kwenye vikosi vyao. Huu ni muda wao, yani wakati wenzao wako national team, hichi kipindi kifupi ni cha wao, wanatakiwa kumuonyesha mwalimu, mimi napaswa kuwa kwenye mpango wa mechi yako inayokuja ya kimataifa.
Umeuona ama umeshapata tafsiri halisi ya namna ambavyo Dimitar Pantev anaamini kwenye uchezaji wake katika michezo kadhaa ambayo amecheza, nadhani imefika mitatu sasa, wa ligi mmoja pamoja na ile miwili ya klabu bingwa. Umeshapata tathmini kwamba Pantev ni kocha wa namna hii, na kutokana na kikosi ambacho ako nacho, labda wachezaji fulani ndo wanaweza wakampa kitu bora zaidi?
Mimi kama kuna kitu amenivutia kikubwa sana Pantev. Dimitar Pantev nimependa uthubutu wake wa kubadilisha vitu. Unajua Simba ilikuwa familiar faces, Chemu Hamza, Chemu Rushine De Reuck. Lakini sasa hivi unaona anacheza Rushine De Reuck, lakini sio tu Wilson Nangu, mwongeza huo uthubutu aliofanya yule kocha. Yaani yule Wilson Nangu Simba ikiwa na mpira acheze nyuma, anampusha anaenda juu. Ni kitu kigeni sana nafikiri kwa mwenye macho ya watu wengi. Na mpaka mimi kuna mtu mmoja alinipigia simu Jumapili, aliniuliza hivi, kwani Simba wanacheza back 4 back 3? Mbona nawaona anabaki Rushine De Reuck, Kapombe sijui na Nabi Kamara. Nikamwambia Simba ni back 4, ila ni wakati gani unaiona? Unajua watu wengi wanachanganya. Ukiambiwa hata timu inacheza 4-4-2, 4-3-3, muulize mtu timu hiyo itacheza hivyo ikiwa ina mpira au ikiwa haina. Timu ikiwa ina mpira haiwezi kubaki tena kwenye 4-3-3 sijui 4-4-2, haiwezekani. Huwa namba inatakiwa iongezeke kwenda mbele ya watu kushambulia. Kwa mifumo huwa inabadilika pale. Utakuta nyuma anabaki wawili au watatu, katikati hapo kuna watu wawili, mbele kuna watu wanne. Sijui kama umewahi kuona hicho kitu. Au wengine unakuta wanabaki tu mabeki wakati wawili na goalkeeper anaongezeka wanakuwa watatu, alafu wanaongeza idadi kwenda mbele. Kwa mimi kama kuna kitu Pantev amenifurahisha ni uthubutu wake wa kumtumia Wilson Nangu kucheza kama mlinzi wa kushoto wakati timu inamiliki mpira. Na kwa nini anafanya hivyo? Unaona Simba wakiwa wana mpira, Wilson Nangu anasogea upande wa Mligo, maana yake Mligo anatakiwa aondoke aende mbele zaidi. Yes, akacheza kama winga. Alafu anayemfanyia backup hapa ni Wilson Nangu, kwa sababu unajua timu nyingi upande ambao fullback anapanda huwa wanautumia kwenye counter attacks. Kwa hiyo Nangu ndo anaenda kuziba lile la Mligo. Alafu anapoenda yeye Nangu hapa chini ana drop na Bikamara, anabaki yuko na Rushine De Reuck. Tafsiri yake ni nini? Ikitokea Simba wamenyang'anywa mpira, Wilson Nangu yuko mbele, Mligo yuko mbele, huku nyuma akabaki Kamara, akabaki Rushine De Reuck. Huyu Nangu anatakiwa pia arudi kuja kukava space, kwa sababu yeye na Mligo wote wako juu. Kwa hiyo yule mwalimu anakuonyesha alivyokuwa genius, akaamua kufanya mabadiliko kwenye kikosi, akamwambia Chamu kaa bench, kwa sababu role aliyopewa Wilson Nangu inamhitaji defender mwenye kasi na akupe garantia, ana uwezo wa kusprint kwenda, anaweza kusprint kurudi, kwa sababu Simba ikipoteza mpira maana ya sprint faster aje kukava space, waje waungane na Nabi Kamara. Ona anaifanya Mikel Arteta na Riccardo Calafiori. Calafiori natural ni mlinzi wa kati, lakini Arteta anamtumia kama mlinzi wa kushoto, tena anayepanda juu kucheza kama wingback. Advantage anayokupa mzee akipanda vile, anamfanya huyu beki wako wa kushoto kama Mligo asogee juu zaidi kwenye flank, atanue uwanja, alafu winga aingie kwenye half space hapo. Kwa ndani unakuwa una namba 9, una namba 10, una namba 8, una winga upande huu una winga upande huu. Kwa wachezaji watano, Mligo anaongezeka anakuwa wa sita. Maana yake hapa kati unamwacha kiungo mmoja amehold timu, pembeni yake hapa anakuwa yuko Nangu, pembeni yake huko anakuwa yuko Shomari Kapombe, nyuma yao anakuwa yuko Nabi Kamara na Rushine De Reuck. Hiyo tactical switch kuifanya na mhitaji mwalimu mwenye uthubutu kubadilisha mazingira, kwa sababu Nangu Simba ya amekuja hakuwa mwanzo toka ameingia kwenye timu, alikuwa anakaa benchi, lakini kwa role anayocheza pale Simba hakuna beki yoyote mwenye uwezo wa kuicheza ile role anayofanya Nangu, hakuna hata mmoja.
Wilson Nangu.
Rushine De Reuck hana spidi kama ya Nangu. Rushine De Reuck advantage yake yeye Wakati Nangu anapanda, Rushine De Reuck anachokupa wewe guarantee, ana jicho kali sana la kuona pasi za mbali. Yule anaweza kupiga pasi ndefu dogo hivyo akavusha pinpoint passes za kwenda diagonal. Yule ni mzuri. Kwa lazima uwe na hiyo combination. Uwe na beki mmoja wakati mzuri anaweza kuvusha, unaye mwingine ana uwezo wa kumpush namba 3 huyo asogee kwenda juu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Simba ukiangalia hiyo role anaiweza peke yake Wilson Nangu. Chamou hawezi kufanya anachofanya Nangu, wala yule Hamza hawezi kufanya anachofanya Nangu. Inahitaji Shewe na mtu yuko fit, anaweza kusprint kwenda na sprint kurudi, na akirudi arudi akiwa anajua anatakiwa kuwa wapi. Kwa ana jukumu la kujua position yake yeye na ya wenzake, kwamba akiwepo yule yuko pale, mimi Nangu ni kule nitakapoenda ku switch ni kwa wapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi Pantev amenifurahisha, ana uwezo wa kutengeneza hiyo overload kwenye upande mmoja na akautumia upande huu mwingine in this guys. Unaweza mkamwona huku kapanda yule Nangu, ila upande huu wa kulia anapiga winga ndio mpira unachezwa kule. Kwa hiyo ni namna tu ya kutengeneza mazingira ya kuwa na njia nyingi za kutengeneza nafasi.
Ile kwa upande wa Roho, kwa upande eneo la katikati ambapo anakuwepo Nabi Kamara, Yusuf Kagoma, lakini pia Kante. Ukiwatizama namna ambavyo kuna pia alizichanganya kwenye ile mechi. Alianza Kagoma na Kamara, then baadaye akaja kuingia Kante. Unadhani kati ya Kante na Kagoma ama Kagoma Kante, ipi ni pea nzuri hapo, kwamba Kagoma akiwa anaanza na Kamara ama Kamara akiwa anaanza na Kante?
Sasa hapa urahisi unakuja ni wa Kamara akicheza na Kagoma, sababu Kagoma ana speed kidogo, yuko sharp. Sasa na Kante anajua mwili mkubwa ule, yule pale speed hana. Isipokuwa sasa ukitaka kumchezesha Kante acheze na Kamara, maanake umwambie Nabi Kamara yeye asogee juu kidogo, awe anacheza box to box ili aipe timu balance kwenye kukaba na kushambulia, kwa sababu Kante hawezi kupush sana, unamtegemea akae nyuma hapa home. Ukicheza na Kagoma, maana yake yeye utatakiwa acheze hivi na Nabi Kamara, jambo ambalo linakufanya wewe upunguze idadi ya washambuliaji mbele. Ndio unakuta analazimika, mwalimu amekuwa mjanja, anamvuta Kamara nyuma, Simba ikiwa na mpira anamwambia Wilson Nangu wewe nenda, Kagoma baki hapa katikati, shikilia juu. Kwa hiyo mwalimu inategemea siku anacheza na mpinzani wa aina gani, ndio inampa mwongozo kwamba timu yake anatakiwa kuifanyia setup ya aina gani, ionekane vipi, kwa sababu kiuhalisia wachezaji wawili Kagoma na Alassane Kante wanacheza eneo moja, ila wana sifa tofauti. Kagoma ana kasi, Kagoma ana uwezo wa kustiki pale juu kwenye dimba. Yule Alassane Kante anaweza kustiki juu pale kwenye dimba, lakini hana spidi. Kwa hiyo ili umfanye acheze, lazima umwekee mtu ambaye anachezesha timu kama Nabi Kamara. Lakini ukimweka Nabi Kamara na Kagoma, utalazimika Nabi Kamara acheze nyuma ili Nangu aende. Ili Nangu asiende, unatakiwa ucheze na Kante kwa sababu ana spidi, maana yake Nabi Kamara ndiye anakuwa mtu wa kusupply mipira iende pembeni, iende kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri inategemea na unacheza na nani. Mpira wa sasa bwana unanifurahisha sana. Mpira wa sasa inategemea mechi inayokuja, ndio inakupa picha mpinzani unacheza naye, uwapange kina nani na uwape majukumu gani.
Ndio niambiaje hakuna first eleven.
Mpira mimi wa sasa makocha wengi huwa hawaamini first eleven.
Kwa upande wa Neo Maema na Morris Abraham, nimeona wengi pia kutoa comments zao kwamba wanapendezewa zaidi kumuona Morris akiwa anaanza katika mechi mbalimbali, ili hali Pantev anamtumia sana Neo Maema kwenye mechi kadha wa kadha. Kwa hiyo ukimtazama Morris Abraham, ukimtazama Neo Maema, unaona kabisa ni kweli wanayozungumza ama ndo yale yale kama ulivyozungumza kama inategemea na mechi ambayo umekutana nayo.
Unajua mimi sasa hapo natofautiana na watu kidogo, sio Maema tu, mimi mpaka Jean Charles.
Hata huwa na kwa upande wa Morris.
Yaani shehe ikifika muda ikambidi mwalimu afanye maamuzi magumu, amwanzishe Morris Abraham afu amwache kwanza Jean Charles. Unajua Maema ana profile nzuri kumzidi Morris Abraham, Ahoua ana profile nzuri kumzidi Morris Abraham, lakini currently kwa performance Maema bado hajawa na performance nzuri kama ya Morris Abraham. Morris Abraham amekuwa na performance nzuri na ameonyesha hana uoga, hana uoga, yuko tayari. Maana yake ni kwamba Ukiwa kama mwalimu unagundua kwamba huyu kijana Morris Abraham sasa hivi hahitaji tena muda, yeye anahitaji nafasi, apewe acheze. Na sometimes nimeona mwalimu anawatumia wote wawili, Ahoua na Morris kwa pamoja, jambo ambalo mimi siliafi. Achague mmoja acheze, mmoja aanze benchi, au kama anataka wote wacheze, maana yake Morris Abraham acheze kama side midfielder, atokee pembeni kama kiungo anatokea pembeni, asiwe shimoni pale katikati. Akimweka pale katikati, yeye na Ahoua kugongana na kwa rahisi. Kwa ndio maana mimi nafikiri Maema inawezekana kwa profile, ana profile nzuri, amecheza Mamelodi na nini, lakini kwa current performance Morris Abraham ameperform sana kwenye kipindi kuliko Maema.
Turejea kwa upande wa Jangwani, Young Africans.
Na nikwambie tu, sijui hizi timu zetu za Yanga na Simba zimekuwaje.
Yes.
Mimi siamini kama Mamelodi wanaweza kupa mchezaji mzuri kwa mkopo.
Kwani yule Rushine De Reuck yupo kwa mkopo?
Haiwezekani.
Moja kwa moja.
Huyu mchezaji Andy Boyeli si kwa mkopo Yanga.
Yes.
Mfano mchukulie Maema.
Yupo kwa mkopo.
Haya, yani wewe kweli unaamini wa Afrika Kusini ligi yao ilivyokuwa ngumu kuliko ya kwetu? Wana uwezo wa kupa mchezaji mzuri aje kwako. Wewe unaamini?
Kuna mushkili kidogo hapo.
Sio kidogo, upo mwingi. Yaani wale wenyewe unaona kule kwenye timu zao hawapati nafasi. Umepewa wewe. She Mamelodi, Orlando Pirates hawezi kukupa mchezaji mzuri wewe kwa mkopo. Wakikupa ujue wenyewe mtu off-road mzigo kwanza. Na ndio maana mimi sipagawi na Andy Boyeli alivyofunga juzi. Mimi sipagawi.
Unaona ni kawaida.
No, it's just normal kwa sababu kama angekuwa exception angekuwa anaanza mbele ya Dube. Sasa Dube licha ya kwamba analalamikiwa anakosa magoli na nini, lakini yeye ndio regular starter mbele ya Andy Boyeli. Tafsiri unayopata pale unaona hapa kwa Boyeli na Maema hapa. Hapana, timu kubwa haiwezi kuwa mchezaji mzuri. Yaani wewe kabisa timu kubwa inacheza ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, alafu eti ikupe wao mchezaji mzuri wao baki na magarasa. Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Yaani wewe haiwezekani, wale wana ligi ngumu. Mimi naamini ligi ya Afrika Kusini ni ngumu kuliko yetu, wana michuano mingi kuliko sisi. Alafu yeye akupe mchezaji mzuri Mamelodi. Wewe Mamelodi ni mchezaji mzuri kwa mkopo.
Mtihani hapo.
Mimi si nimeona Mamelodi kwa Ribeiro Costa walikuwa wagumu kumwachia mchezaji kuondoka. Mchezaji atakuondoka kwa nini? Kwa sababu ana uwezo.
Yule Mafabi kwa Wydad kule ameenda kwa mkopo.
Thembinkosi yote yule pale ilishindikanika Mamelodi.
Stephen Kosocha.
Kwa sababu aliyomleta aliondoka Rulani Mokwena.
Kwa hiyo akaondoka mazima.
Ikabidi naye aondoke aende kule Morocco. Yaani unapata picha ya mchezaji mzuri. Timu kubwa haiwezi kukupa share. Wachezaji wazuri wanachukuliwa. Si unaona kina Mayele walikuja wakachukuliwa. Hapo piramidi ya kumemlaje kwa mkopo. Ujue huo mtego share. Umepewa mzigo hapo ukaenda.
Sasa tukilitizama soka la Pedro na Ramovic, namna ambavyo wameweza kuonyesha katika mechi zake mbili ambazo amezicheza, kuna mabadiliko yote umeyaona sasa?
Mabadiliko yapo ya nafasi. Labda kwa Max anapotumika sasa hivi. Max ni miongoni mwa wachezaji versatile. Max ana uwezo kucheza kama kiungo anatokea pembeni, ana uwezo kucheza kama kiungo anatokea katikati. Yule Max anawapa Yanga jeuri kweli. Kwa sababu yule bwana, kuna yule na mtu mwingine anaitwa Costa Toure, sasa hivi amehamia.
Yes.
Lakini nikumbushe, nitakwambia kitu kuhusu yao. Yule Max anawapa Yanga nafasi ya kuwa na option nyingi, wawe na machaguzi mengi. Wewe utaamua mwalimu anataka Max umtumie wapi, kama kiungo wa katikati au kiungo anatokea pembeni. Sasa Young Africans wana mawinga kina Edmund, kina Pacome, kina Chikola, na kwenye mechi unakuta anaanza Pacome upande wa kushoto, upande wa kulia kwa Chikola au Ekua. Maanake mmoja wapo inabidi pale anapoanza Max umrudishe acheze kiungo hapa ndani, na kipindi kama hicho anachokosekana Mudathir ya basi, maanake unatakiwa Max umpeleke tena akacheze kati, jambo ambalo kwangu mimi nafikiri linawafanya
Muulize Kibu mchezaji.
Upeta anakuuliza Kibu mchezaji.
kuvumiliana. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia Max Nzengeli anawapa makocha wengi faida kwa sababu ana uwezo wa kutumika eneo zaidi ya moja. Nilikwambia nikumbushe kuhusiana na yao.
Kuhusu na yao kwa sasa.
Umeona Yanga goli walofungwa juzi na wale KMC.
Na KMC.
Shea angekuwepo yao pale goli isingefungwa ile.
Kwa nini?
Yao anacheza kama kibaka.
Unajua Kibaka maisha yake akishaiba anakimbia, hana uhakika kama atasurvive. Kwa anatakiwa pale amalize mbio zake zote. Sasa Yao Kouassi ndo mpira wake huko hivyo. Yao Kouassi ukimpa namba akicheza ni kama Kibaka, kama kesho achezi tena.
Kwamba hata kama umempita unakushangaa unakutana naye mbele.
Yao Kouassi yani ule mzee ni kama Kibaka anapocheza. Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Ni kweli ilipopigwa ile free kick Jiara alifanya makosa. Ule mpira aliutema, badala ya kuutema pembeni ya goli akautemea hapa mbele yake.
Kaupeleka mbele.
Sasa sawa, akashakosea. Defenders mko wapi? Saluboko mtu aliyekuwa naye karibu alikuwa Zé Patrick Mwenda, lakini alishindwa kureact kwa haraka. Ule mpira kipa ulipopigwa, mimi kama mabeki mnatakiwa kuwa wa kwanza ku anticipate, muwe proactive kwamba inaweza.
Yes, Chisano, pia tuzungumzie kuhusiana na Azizi Andabwile. Haonekani hivi sasa ambapo alikuwa ni tegemezi kipindi cha Romain Folz.
Alikuwa tegemeo wakati wa Folz, lakini kocha wa mpira ambaye anajua mambo kwa kuona tu hawezi kumwanzisha Aziz Andabwile mbele ya Duke Abuya. Mimi nilikataa tangu Folz yupo. Na mimi kuna wachezaji wawili nilikuwa nasema Romain Folz anashindwa kuwatumia. Kuna Duke Abuya kumweka benchi, yote acheze Aziz Andabwile, na kuna kumweka Ekua atokee flank ya kushoto badala ya kucheza flank ya kulia. Bwana amekuja yule kocha mpya siku ya kwanza tu kapoa flank ya kulia kakevu yumo. Hasa ndio maana nasema ndio hivyo, kila mtu na upepo wake. Anaweza akaja mwalimu mzaji ambaye mlikuwa mnamtarajia ndio akapewa nafasi. Kwa kukumbusha, Yanga waliwekwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Saidi Juma Makapu. Alikuwa haonekani kama anafaa kutumika.
Ndio.
Kashapa mpaka barua ya kuondoka Yanga kwa mkopo. Kaja kocha mwingine ndio kasema huyu ananifaa. Na akaja akawa mchezaji tegemeo kwenye timu. Ndio kilichotokea kwa Aziz Andabwile. Alikuja kocha mwingine akamwona anafaa, lakini kiuhalisia kwa unaona kuna kitu kina miss kwenye midfield. Lakini sasa kwa kuwa mwalimu alikuwa mpya hawajui, it's fine, lakini uhalisia huwezi kumweka Azizi aanze mbele ya Duke Abuya Shehe.
Duke Abuya.
Duke Abuya ana kasi, ana uwezo wa kukuhakikishia akamsaidia Mudathir kuipusha timu ikashambulie, na anakupa guarantee kwenye kukaba yule Duke Abuya, na ana spidi. Kwa mimi kwangu Duke Abuya ana sababu nyingi za kuanza mbele ya Aziz Andabwile. Yule Said Juma Makapu kama ulikuwa hujui, Yanga walikuwa shamba mpaka barua.
Ulikuwa na Baba Jeni hiyo bye bye.
Shehe, Yanga na Simba ukiwa umebakisha ndio uko kwenye mwaka wa mwisho wa mkataba wako. Alafu kasketi Yanga anakupa barua ya mkopo uende. Shehe, ndio bye bye hiyo.
Ndio wamekuacha hivi.
Sasa yule Said Juma Makapu, Rafael Daudi Loti, wakati wote wako Yanga walipewa barua ya mkopo ya kuondoka. Makapu tena yeye hata kambini hakai. Mazoezi anaenda na bodaboda. Yanga ashasema wewe inabidi aende. Sasa kocha mpya akaja Yanga anaitwa Lukime, kama mnamkumbuka yule.
Ah, yes, namkumbuka.
Yule bwana sasa mazoezini siku hivi anaangalia, akapewa ripoti kwamba kuna wachezaji tulikuwa tumepanga kuwatoa kwa mkopo. Yeye akaomba naomba waje. Rafael Daudi yote akwenda. Said Juma Makapu yeye akaenda mazoezini. Chuo cha sheria hapa. Akauwasha sana. Yule mzungu akasema inabidi ubaki, usiende popote. Sasa viongozi wa Yanga wakati huo walikuwa washataka aondoke. Kwa hiyo mwalimu akampanga kwenye mipango yake kwamba aje acheze. Sasa wakati huo yeye hatokei kambini. Yanga wakati huo kuna hoteli moja iko Mikocheni hapo. Ndio walikuwa wanakaa kambi. Sihitaji tu kwa jina.
Ndio.
Ndio Yanga walipokuwa wameweka kempu. Wametoka Manzese wamehamishwa Mikocheni. Makapu inabidi aje mazoezini, anakutana na timu yake uwanja wa mazoezi, aidha chuo cha sheria au uwanja wa Uhuru pale. Kuna na bodaboda yake. Sasa baada ya kuonekana na uwezo, mwalimu akamwambia aje. Makapu akaenda hotelini. Kwenda hotelini anakuta mlinzi kapewa maelekezo huyu asiingie.
Asiingie ndani.
Asiingie ndani. Sasa uzuri ile hoteli hakuna geti refu. Kuna kama kabeli tu kwa urefu huu yani kakuziba. Huku na huku Makapu ndo anamuona mzungu yule kwenye kioo. Makapu akaruka.
Akaruka kwa
Akaruka akakimbia akaingia ndani, mlinzi anamkamata Makapu, rudi Makapu, no hiyo. Makapu mpaka ndani.
mbele kwa mbele.
Mlinzi kaingia pale, amefika kwa kocha. Vipi kocha? Mlinzi anambia kocha, huyu nimepewa maelekezo asiingie. Kocha akamwambia wewe muache huyu, mimi ndo namtaka. Kwa Makapu akabaki. Ndo akarudi kambini hapo sasa.
Ndo akarudi moja kwa moja sasa.
Sasa Yanga wanaenda kucheza mechi uwanja wa Uhuru.
Yanga wanatoka na basi. Makapu analia.
Unalia nini tena?
Mzungu kamwahidi Makapu utacheza. Viongozi wanamwambia mzungu huyu hata kibali chake cha kucheza tulikuwa tushakitoa hayupo. Kwa hiyo mechi ya leo huwezi kuitumia. Huyu alikuwa tayari wa kuondoka. Hapo Makapu anapigiwa jinsi aondoke, viongozi ndio hawamtaki.
Viongozi ndio hawana shida naye.
Ndio hawana shida naye, mzungu anamtaka. Kwa Makapu anapewa taarifa kwamba wewe utakuwa sehemu ya bwana.
Kibali hamna.
Makapu analia kwenye gari. Wenzake akina Abdulaziz Makame Buyo wanamcheka, wanamtania. Unajua wale wanatoka Zanzibar, wanamtania.
Zanzibar wote.
Kweli bwana. Yanga anaingia kucheza, anacheza mechi hapa na Kagera Sugar. Yanga anachukua gongo hizi.
Tatu.
Yanga kafa tatu. Mzungu akamwambia viongozi wa Yanga wakati huo, nyinyi msimtanie bwana. Mabeki mnaowataka ndo zimeingia chuma tatu. Nipeni Makapu, tafuteni kibali chake arudi acheze. Makapu ndo anapewa mechi yake ya kwanza, unajua ipi? Yanga na Singida United, Singida. Ndio mechi iliyomtambulisha Bernard Morrison kama mnaikumbuka.
Ndio.
Mechi ya Yanga na Singida kule. Basi mzungu anamwambia Makapu, sikiliza. Umepambana urudi, umerudi. Waonyeshe sasa kama kweli uko unastahili kurudi. Basi Makapu aliupiga mwingi sana sana.
Akachafua.
Yanga anashinda 3-0 au 3-1 ile mechi nakumbuka. Yanga anashinda goli 3 Singida. Makapu ndio karudi mazima sasa kwenye timu. Na ndio akarudi na kambini sasa mazima.
Ndio.
Ndio inakuja mechi ya Yanga na Simba. Kama unakumbuka mechi Morrison anaifunga Simba kwa free kick.
Ah, ndio. Pikipiki haina mbambamba hiyo.
Ile free kick ya mbali Mkude alimchezea alafu Morrison.
Yes.
Mechi imeisha Yanga sikamfunga Simba 1-0. Hayati Magufuli alikuwepo hiyo mechi pale kama unakumbuka.
Eh.
Sasa unajua Yanga na Simba mechi chesha vyumbani kuna shangwe mkishinda. Makapu yuko vyumbani. Wamekaa wachezaji pale, viongozi wa Yanga wanaingia wanawapongeza nini nini. Wazungu tena unafiki unajua hawawezi. Katika viongozi waliokuwa wanaingia kwa kupongeza, kiongozi alikuwa mtaki Makapu yumo. Wamo na wenyewe wajifanya wanapongeza. Mzungu akawa anamuonyesha Makapu. Wao waliokukataa hao.
Ndio wanakuja hivyo.
Wao hapo wanamuonyesha. Basi Makapu atafanyaje? Na ndio maana si kwamba mzungu ameondoka.
Eh.
Makapu alijua mimi future yangu tena ndo basi tena.
Ndio imekatika. Naye akaamua.
Ndo kama alikuwa kwa Aziz Andabwile sasa. Wakati wa Mariposa alionekana anafaa.
Ah.
Sasa amekuja kocha mwingine. Shughuli imeisha.
Kanawa mikono.
She, ndo mpira ulivyo.
Kaka, shukrani sana. Asante.